Ni maandamano ya amani yaliyoandaliwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara kwenye kampeni ya Ongea Nao Kabla Hawajaharibiwa, yenye lengo la kutoa elimu kwa watoto wa kike na wa kiume juu ya athari ya kushiriki vitendo vya ngono wangali bado wadogo, huku akihaswa pia kujiepusha na mapenzi ya jinsia moja. Maandamano hayo yameongozwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Mwaipaya akiambatana na viongozi wengine wa jeshi la polisi katika mkoa huo wa Mtwara, akiwemo kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleiman, mkuu wa polisi jamii mkoa wa Mtwara ACP Hamisi Fusi Ramadhani pamoja na viongozi wengine, yaliyoanzia katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara na kuelekea katika viunga vya Mashujaa Park ambapo maadhimisho hayo yamefanyika. Huyo hapa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleiman akizungumza katika hafla hiyo. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Ni programu maalum iliyotayarishwa au andaliwa na Makao Makuu ya Polisi kupitia kitengo cha polisi jamii inayosema tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Umefanyika utafiti ukaonekana wanafunzi wanapotoka hatua moja ya elimu yao kwenda hatua nyingine, kile kipindi kile wengine huwa wanapata changamoto. Kwa mfano, wanafunzi wanapotoka darasa la 7 au la 6 kuingia form 1 wanakuwa ni wapya katika maeneo hayo. Sasa watu wabaya dhidi ya watoto hawa huwa wanaitumia nafasi hiyo ya ugeni wao katika maeneo hayo wakawaharibu. Sasa programu hii imewalenga kuwatahadharisha watoto hawa wanapotoka hatua moja ya elimu yao, wanapotoka eneo moja kwenda nyingine, wawe na tahadhari. Wawe na tahadhari kwanza kwa watu wanaozunguka wao, kama wageni wa eneo hilo wanaweza kupata changamoto.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange alipata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wa shule mbalimbali waliohudhuria kwenye hafla hiyo.
Ndugu wanafunzi, na falsafa moja inayosema falsafa ya darasa siku moja itakuja kuwa falsafa ya taifa hili. Mwalimu Nyange anasema the philosophy of the classroom will one day be the philosophy of this nation. Nikiamini falsafa ya darasa inaamini kila mwanafunzi unayemuona hapo pembeni ana tija na ana umuhimu kwenye hili taifa. Tunategemea watu mbalimbali watoke hapa, walimu wenzetu, wahasibu, wanasheria. Tunahitaji wapatikane watu ambao watakwenda kulinda amani ya nchi yetu, mipaka yetu, watakayetumwa kwenda Darfur, Sudan na maeneo mengine ya Afrika kwenda kulinda amani. Tunahitaji wanajeshi, tunahitaji watu wa uhamiaji, jeshi la zimamoto.
Ukatili na watoto wanaharibiwa wengi ndani ya familia, ukiachana na watu wa nje. Mmetaja hapa bodaboda, mmetaja sijui wauza chipsi na mambo mengi, au ni sehemu tu, lakini asilimia kubwa ya mabinti au hata vijana wadogo wa kiume wanaharibiwa kwenye familia. Leo hii kuna watu wanaleta pesa nyingi kuharibu watoto wa kiume, wanaleta pesa nyingi kuharibu watoto wa kike. Leo hii tunashuhudia kuna mashirika mbalimbali ambayo yapo hapa, ambayo yapo kwenye nchi yetu, yanaingia kwenye kinyemela, yanakuja kwa nembo nyingine kwamba ni NGO inatoa elimu sijui dhidi ya virusi vya ukimwi, elimu sijui ya vijana na nini, lakini wakikutana na vijana wanawafundisha mambo ya ushoga. Tuhakikishe kwamba taasisi zozote ambazo zinakuja hapa, NGO zozote ambazo zinakuja kujitambulisha kwa ajili ya kazi mbalimbali, mkurugenzi, hizo taasisi najua zinasajiliwa kwako. Hakikisha kwamba tunazikagua vizuri na tunafuatilia shughuli ambazo wanazifanya.
Kwa majina Samati Mashirika Sudi, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Umoja. Shule yetu ya Umoja imealikwa hapa kuja katika kampeni hii ya Tuwaambie Kabla Hamjaharibiwa. Kampeni hii kwetu sisi wasichana inatusaidia, inaweza kutusaidia kwa kututoa katika hali ambayo tulikuwa nayo zamani ya kupenda kuingia katika mahusiano kabla ya umri wetu na kwenda kwa wavulana muda mwingi. Kwa hiyo kampeni hii inaweza kutusaidia sana wasichana kutoka katika hali ile na kuja hali nyingine.
Kwa majina naitwa Muhidini Mahamdu Mrutu, ni mwanafunzi wa shule ya Mtwara Ufundi kidato cha 5. Tuna mambo ambayo yanaendelea sio mazuri siku hizi. Tunasikia kwamba kuna walawiti, kuna kubakwa, mambo ambayo sio sahihi kwa elimu ya sasa, yanakatisha ndoto ya mmoja kati ya wanafunzi wengi sana. Kwa tunashukuru kwamba jeshi la polisi la mkoa wa Mtwara limetusaidia katika kuonyesha kwamba kuna changamoto katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Georgina Julius George, nasoma kidato cha 5 Mtwara Girls. Umuhimu wa kampeni ya Tumwambie Kabla Hajaharibika ni kumjenga msichana aweze kufikisha malengo yake, kwa sababu wasichana wengi wanapitia changamoto mbalimbali ambazo zinawafanya wasifike kwenye malengo yao. Kwa hiyo inamjenga msichana awe na uwezo wa kutimiza malengo yake ili aje kuwa na umuhimu mkubwa katika jamii yake na familia yake ya baadaye.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kila mwananchi ana haki ya kumlinda mtoto ili aweze kutimiza ndoto zake. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.
Tafadhali aje mbele. Mheshimiwa Mkurugenzi.